Sema amina. Yesu Kristo katika siku za uhai wake, natambulisha sasa, siku za uhai wake alikuwa anapita huko na kule. Kati ya yeye hakuwahi kuwa na usingizi, hakuwahi kuwa na usingizi kwa jinsi moyo wake ulivyokuwa unaumia kwa ajili ya watu. Na kama unavyoona mpaka sasa hivi hajawahi lala usingizi, yuko juu, lakini macho yake yanatuchungulia chini. Usije ukafikiri hapa usalama wetu unahusiana na mchungaji. Hapana, ni jicho la Bwana linachungulia toka mbinguni. Amina. Kulala usingizi, ndio maana mtu mmoja anasema Bwana pumzika, sema mwana wa Adamu, mbweha na ndege wanaviota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kulaza kichwa. Shughuli yake ilikuwa ni hii, atimilize misheni yake aliyotumwa na baba yake. Alimwaga baba yake kwamba miaka 33 baba, ninakwenda kwake, ilikuwa kama siku 3 na nusu. 33 kwa Mungu ni kama miaka 3, sinaona kama mingi sana, lakini kwa watu wenye miili ya mbinguni ambao wao maisha yao ni uncountable, hayahesabiki, kwa sababu miaka anasema 1000 sawa sawa na miaka mwaka mmoja. Moja, only one day. Ni ajabu kabisa. Na hesabu ya wa mbinguni, tutakapobadilishiwa mwili huu wa kufa, tutakapofika kule tutaishi namna hii. Raha iliyoje hiyo! Raha iliyoje hiyo! Kama ulivyoona siku zile Musa ameondoka mzee sana kwenye mlima ule, mlima ile ameondoka mzee, unamkuta tena anakuja na kutana na Masia pale, bado ni mtu. Elia na Musa wakawa wanaishi na napenda maisha ya mbinguni. Sema amen, haleluya. Yesu akawa anapita huko na kule. Biblia inasema Wayahudi walikuwa wanamchukia tu, akaona aondoke zake, maana hata humuelewi. Hawezi kueleweka mtu wa mbinguni, mtu mwenye mambo yako ya mbinguni. Usione unapopishana na watu wa duniani. Ndiyo kawaida na ndiyo kanuni ya watu wa mbinguni. Ukiona unasifiwa mpaka na shetani, anza kujiuliza mara mbili mbili, kwa nini nisifiwe na shetani? Sema amen. Ndio shetani, kwani ni shemeji yako? Maana hayo tu unaposema nimeokoka tayari ni kero kwa shetani. Lakini hayo yasikutishe, simama kidedea, kwa sababu wewe umechaguliwa, umekuwa tofauti na wenyewe wa dunia hii. Sema amina. Yesu anasema katoka hudi akapita kuelekea ili aelekee Galilaya, aende Yahudi huko, akapita katikati ya Samaria. Samaria ilikuwa ni mji ambao umeshajitenga kwa sehemu, walikuwa wanaitwa wale ni kama washerati waliochanganywa damu, walikuwa ni kama wamechanganywa damu, maana yake ni wa mataifa kidogo na pia ni wa Israeli kwa sehemu. Ila hiyo wakawa Wayahudi ni watu wa ubaguzi sana, ni watu wenye nyodo, watu wanaojitenga wenyewe. Basi yule mama hata alipomuona akasema, huyu Myahudi ni wa ajabu, anaongea na mimi Msamaria, anasema nimpe maji. Maana hata kusalimiana walikuwa hawezi kusalimiana kwa mikono, naonekana ni najisi. Lakini nikwambie, sivyo Yesu. Yesu ni wa wote. Yesu hajawahi bagua mtu. Hata kama umebaguliwa wewe na ndugu zako, Yesu hakubagui. Wewe watu wacha wakubague, lakini Yesu hakubagui. Lakini hata wakikubagua watu ambao uhai wao uko kwenye mianzi ya pua tu, eti itasaidia nini? Na wewe unajulikana na wa mbinguni. Hapo hapo simamia msimamo huo huo, umeshapendwa na wa mbinguni, inatosha. Msikiliza wanangu, pendwa ya Bwana. Akafika pale Limewapiga. Yesu akajua hapa pana kisima cha wanaoteka maji, na wanafunzi wake amewatuma waende wajitafutie chochote. Ameketi pale kisimani, mwanamke mmoja Msamaria akashuka akasema kwamba mama, ninaomba maji ninywe. Yule mama akasema, Bwana wa Myahudi, imekuweje uanze kuomba maji kwangu mimi niliye Msamaria? Maana Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Sikiliza nyie, ndio maana mpaka leo hivi umekuta watu wengine wanaishi kana kwamba wamemjumua Mungu, wana udhehebu, yaani umekithiri mpaka kwenye suruali. Akikuona wewe ni mtu mwingine anasema huyo sio wa mbinguni. Sasa wewe umemjumua Mungu, Mungu ni wa kwako. Yesu hana udhehebu. Wewe ni wa udhehebu, lakini Yesu hana udhehebu. Usishangae kumuona Mkatoliki mbinguni, usishangae kumuona Mluteri mbinguni, usishangae.